Wa chama katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari kwamba kesi hii imeanza tangu mwezi wa 3 mwaka huu, na kwa kipindi cha miezi karibu 6 sisi kama viongozi waandamizi wakiwemo wabunge tumekuwa tunasota mahakamani kimsingi kila wiki iendayo kwa Mungu. Tumejitahidi kwa njia mbalimbali kutafuta haki ndani ya ngazi mbalimbali za kimahakama, kutoka mahakama kuu kwenda hadi mahakama ya rufaa, lakini bado kumeonekana kuna shinikizo lisilokuwa la kawaida katika ngazi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutaka kulipeleka shauri letu kwa haraka haraka, hata pale ambapo sisi tunaona kwamba mwenendo mzima hauashirii kuitenda haki katika mchakato mzima wa kisheria. Sasa naomba tukubaliane kabisa, na ndio msingi wa Chadema, kwamba Chadema tunaheshimu mahakama zetu na hatujawahi na hatutakaa tudharau mahakama, tukitambua kwamba mahakama ni muhimili muhimu katika uongozi wa nchi na ndio muhimili unaotegemea uweze kutenda haki kwa watu wote ambao wanafikiri wako aggrieved. Lakini kwa namna ambavyo suala letu linapelekwa, tuliwahi hata kufika hatua ya kumkataa hakimu, tukimwona hakimu kwa mwendo anaokwenda, matamko anayotoa mahakamani, dimina ya mwili wake, dimina ya sura yake, vyote vinaashiria kwamba pengine anafanya kazi kwa shinikizo maalum, anafanya kazi kwa maelekezo maalum, kwa sababu unaona kabisa jambo hili linapelekwa kasi bila kuthamini kwamba sisi ni viongozi waandamizi wa chama, sisi ni wabunge. Bunge zima la miezi 3 la budget tulishindwa kwenda bungeni kwa sababu tulikuwa mahakamani Kisutu. Sasa hivi kamati za bunge zinakutana hapa, tuna wabunge wanatoka majimbo mbalimbali kuanzia Tarime vijijini, Tarime mjini, Bunda mjini, Iringa mjini, mimi kutoka Hai. Hatujaweza kwenda majimboni miezi 6 sasa. Tunakimbiza mahakamani kila siku na kurudi mahakamani na kurudi. Kesi inaahirishwa asubuhi, inataka isikilizwe jioni, saa nyingine inasikilizwa mpaka usiku. Sasa hatua hii imewachosha hata mawakili wetu, wanafika hatua wanaona sasa kwamba utetezi wao wa kawaida wa kisheria wa kitaaluma unapuuzwa wazi wazi kabisa na mahakama, na hata leo imepelekea wakili wetu aliyekuwa mahakamani kujitoa rasmi kuendelea kuwa wakili katika kesi hii. Sasa wakili wetu Mtobesya ambaye leo alikuwa anasimamia kesi yetu ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi kuhusu ombi letu la kuomba mahakama ya Kisutu isiendelee na shauri hili hadi hapo maombi yetu ya kwenda mahakama ya rufaa ambayo bado imeshapangiwa namba lakini haijapangiwa tarehe, kwamba mahakama ya Kisutu kwa ajili koti ya chini iruhusu mahakama ya juu ikishatoa maamuzi yake pengine ndio tuweze kuendelea na jambo hili tajwa. Lakini ilipotajwa, badala ya kuipangia tarehe akataka ianze kusikilizwa pale pale, jambo ambalo kwa kweli kiutaratibu wa kimahakama haliko sawa. Katika mazingira yale wakili wetu alijaribu kujitetea kwamba hawakujiandaa kwa ajili ya kusikiliza kwa kesi kuanza kusikilizwa, yani PH preliminary hearing. Lakini katika mazingira hayo haya ambayo tulikuwa tunayaona siku zote, hakimu aliendelea kukataa maombi ya wakili wetu na kulazimisha hapo hapo mahakamani tuingie kwenye shtaka, watu waanze kusikilizwa. Sasa katika mazingira yale wakili wetu aliomba ajitoe katika kesi yetu. Kwa hiyo alijitoa. Lakini pamoja na wakili wetu kujitoa, bado hakimu huyu katika mazingira hayo ya kushangaza akataka kesi iendelee kesho na wakili mwingine yule ambaye leo alikuwa yuko High Court, wakati anatambua kabisa kwamba wakili wetu Kibatala alikuwa yuko High Court leo, kesho yuko High Court na hawezi kuwa available mpaka next week. Lakini bado akataka kesi isikilizwe kesho. Tena hapo ni baada ya wakili wetu kuwa ameondoka ndani ya mahakama. Kwa hiyo tumebaki sisi bila kuwa na utetezi wowote wa kisheria, lakini sisi wenyewe tukasimama imara kusema kwamba kesho wakili wetu ataweza kuwa available. Kwa hiyo akaipanga tena kesi isikilizwe Jumatatu. Sasa tumesema jambo hili tulizungumze ili Watanzania waelewe, wapiga kura wetu kwenye majimbo waelewe, wabunge wenzetu wanaotutegemea kutuona bungeni waelewe kwamba mazingira haya ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu sasa yamefika hatua ambayo tunaliandaa taifa kuingia kwenye machafuko ambayo hayana sababu. Tunaona yanayotokea Uganda leo kwamba wananchi wanakuja juu dhidi ya dola. Hatuombei hayo yafike Tanzania, lakini ni lazima walioko kwenye madaraka katika nchi hii waelewe kwamba ubabe unaotumiwa na serikali na vyombo vya dola katika kuoppress opposition.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Asante.